Mwezi wa 9 mwaka jana, yani mwaka 2020, kuna interview ambayo Tanasha alisikika akisema kwamba yeye kuingia katika mahusiano ya kimapenzi itachukua muda mrefu sana, na kiukweli watu wengi waliamini kwa sababu ya machungu pamoja na magumu yote ambayo Tanasha Donna alipitia kipindi kile yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz, na huenda hii ikafanya Tanasha Donna asiwe na hamu kabisa ya kuingia katika mahusiano ya kimapenzi. Hivyo alivyoulizwa ataingia lini katika mahusiano ya kimapenzi, Tanasha akasema kwa sasa hivi sidhani kabisa kama nitakuwa tayari kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi mpaka baada ya muda fulani. Of course Tanasha alisema ndani ya miaka 5 hivi ndipo atakuwa tayari kabisa kuingia katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini kiukweli kabisa ni ngumu sana kukaa bila mahusiano ya kimapenzi. Wewe mwenyewe unajua hilo. Tanasha Donna sasa hivi alikuwa na zaidi ya mwaka mmoja tangu achane na Diamond Platnumz, kwa sababu waliachana mwaka jana mwanzoni kabisa mwezi wa pili, na mpaka sasa hivi ni zaidi ya mwaka mmoja Tanasha alikuwa hana mtu yoyote. Lakini kwa taarifa za chini chini ambazo mpaka sasa hivi zinasemekana, huenda kwamba Tanasha amejipatia dodo, amejipatia mpenzi, na huenda sasa hivi huyu mpenzi atadumu naye kweli kweli. Huyu ni nani? Basi ni kuombe hapo chini uweze ukaminya neno limeandikwa subscribe, na pembeni kuna alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu mbalimbali. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Kupitia Instagram ya Tanasha Donna tumekuwa tukijionea mambo mengi sana, namna ambavyo anaishi, namna ambavyo anaandaa muziki wake na namna ambavyo ana hang out na marafiki zake mbalimbali kutoka Kenya. Na hayo mambo tunajionea moja kwa moja kupitia Insta story ya Tanasha Donna. Lakini kuna vitu vingine ambavyo Tanasha amekuwa akiviposti na marafiki wa Tanasha wamekuwa wakiviposti na vimeashiria moja kwa moja kwamba huenda Tanasha Donna amepata mwanaume mwingine, ijapokuwa alisema kwamba yeye kuingia katika mahusiano ya kimapenzi itamchukua muda mrefu sana. Lakini hii taarifa imeleta gumzo kubwa sana. Moja kwa moja kupitia Instagram, Tanasha Donna ameonekana akiwa karibu sana na mwanamuziki kutoka Nigeria anayefahamika kwa jina la Omah Lay. Na huyu mwanamuziki ni msanii mkubwa kutoka Nigeria, ni msanii ambaye ni chipukizi lakini anakuja vizuri kabisa na anasikilizwa vizuri kabisa nchini Nigeria. Na huyu mwanamuziki amekuwa karibu sana na Tanasha Donna. Kuna video mbalimbali ambazo wamekuwa wakiposti wakiwa wanaonekana wana ukaribu usio wa kawaida, na watu wanahisi kwamba huenda Tanasha Donna amekuwa na mahusiano ya kimapenzi na huyu kijana. Na issue ambayo inazidi kuwaaminisha watu wengi ni kutokana na mahusiano ya mwisho ya huyu jamaa msanii wa Nigeria Omah Lay. Alikuwa na mpenzi, lakini baada ya muda mfupi wameachana na mpenzi wake, yani Omah Lay ameachana na mpenzi wake, na sasa hivi ndivyo hivyo tena anaonekana yupo karibu sana na Tanasha Donna. Basi mambo yanaongelewa sana kupitia Instagram ni namna ambavyo Tanasha Donna amejiachia na huyu kijana, lakini mashabiki wa Tanasha Donna bado hawana imani kubwa sana na huyu kijana. Wanahisi kwamba huenda kuna siku tu itatokea na ataachika tena kama ambavyo ameachika kwa Diamond Platnumz. Hivyo wamekuwa wakimshauri sana Tanasha Donna kwamba akiingia, kama ni kweli yupo katika mahusiano ya kimapenzi na Omah Lay, basi afanye juu chini, asifall in love kama ambavyo alifall kwa Diamond Platnumz, kwa sababu wasanii mara kwa mara wanakuwa wana jicho ambalo halina utulivu. Leo watakuona leo ni mzuri, lakini kesho wanaweza wakamwona mwanamke mwingine ni mzuri. Hivyo mashabiki wa Tanasha Donna hawajafurahishwa sana na hizi taarifa za kusema kwamba Tanasha amepata mwanaume mwingine, na wamemuomba Tanasha awe makini sana kwa sababu anaweza kaachwa na akaumizwa vile vile, na ukizingatia Tanasha Donna ana mtoto na Diamond Platnumz, hivyo inakuwa ni jambo ambalo watu wanamhofia sana Tanasha Donna kuingia katika mahusiano ya kimapenzi kwa raundi nyingine tena. Hapo chini una mawazo gani kuhusiana na ishu nzima ya Tanasha Donna kuingia katika mahusiano ya kimapenzi, huku ye mwenyewe kwa mdomo wake alihakikisha kwamba itamuia ngumu sana kuingia katika mahusiano ya kimapenzi kutokana na situation ambazo alikuwa nazo siku za nyuma?
Katika mwanaume ambaye alimuumiza sana Tanasha Donna basi ni Diamond Platnumz, kwa sababu kipindi kile Diamond na Tanasha wanaanza mahusiano ya kimapenzi, Tanasha Donna alikuwa na umri wa miaka 23, 24. Alikuwa ni binti mdogo kabisa katika mahusiano ya kimapenzi, alikuwa hana experience za kutosha na aliaminishwa sana na Diamond Platnumz kwamba watafunga ndoa na vitu kama hivyo. Kuna mipango mingi sana ambayo Tanasha alikuwa tayari amepanga akiwa katika mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, lakini whoop, basi shetani akatokea na hapo hapo Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna hawakuweza kuendelea tena, na ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa Tanasha Donna kwa sababu alikuwa ameshatua mabegi yake pale na akaamini kwamba huenda Diamond Platnumz ndiye mwanaume ambaye atakuwa ni mwanaume wa ndoa, lakini kwa bahati mbaya zaidi hawakuweza kudumu hata zaidi ya miaka mitatu, wakaachana. Na sasa hivi ndo hivyo, Tanasha ameingia kwenye mapenzi na Omah Lay na watu wanahisi, je, ni kweli Tanasha Donna na huyu kijana watadumu au ni jambo tu la kupita? Kwa sababu ukaribu wao umeleta gumzo kubwa sana kupitia Instagram. Basi ni kuombe hapo chini uweze ukatoa ushauri kwa Tanasha Donna, ukatoa ushauri ni nini akifanye, ni nini asikifanye. Unahisi huu ni muda mwafaka kabisa wa Tanasha Donna kuingia katika mahusiano? Hapo chini ni kuacha comment na uweze ukaandika neno lolote la heri kwa Tanasha Donna. Mimi naitwa Hansi David HD. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inayokuletea habari pamoja na matukio mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.